Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, darasa la leo. Wa salatu aljamaati sittatu sunnatun muakkada, sala ya jamaa ni sunna iliyotiliwa mkazo. Wa ala alma'mumi an yanwiya al-itimam, ni jukumu la maamuma kunuia ule umaamuma wake. Unapotia nia ya kusali, kwenye nia yako ukusudie kwamba mimi ninafuata, niko nyuma ya jamaa. Duna al-imam, hii si lazima kwa imamu kutia nia ya kwamba mimi ni imamu. Wayajuzu an ya'tamma al-hurru bil-abdi, inajuzu mtu huru kuongozwa na mtumwa, yani mtumwa akawa imamu na mtu huru akawa ndiye maamuma. Walbalighu bilmurahiq, na mtu aliyefikia baligh inajuzu kuongozwa kwenye sala na mtu ambaye hajafikia baligh. Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi mwanamme kuongozwa na mwanamke. Wala qari'in bi ummiyin, na haijuzu mwenye elimu kuongozwa na asiyekuwa na elimu. Qari'in bimaana ni mtu ambaye kasoma, anafahamu fiqhu sala, lakini akaongozwa na mtu ambaye hakusoma, hii haijuzu. Anayejua ndo anapaswa awe imamu. Wa ayu mawdi'in salla fil masjidi bi salati al-imami fihi, huyu maamuma mahala popote ndani ya msikiti atakaposali akiwa kwa kusudia kusali sala ya imamu wake, yani yeye akakusudia kufuata. Wa huwa alimun bi salatihi, hali ya kuwa yule anayemfuata anajua kuwa mimi ninafuatwa, kuna mtu anafuata sala hii. Ajzaahu, maamuma huyo itamfaa kusali mahala popote kwenye msikiti. Ma lam yataqaddam alaihi, ikiwa hajamfuata yule maamuma, maamuma ikiwa hajamtangulia imamu. Siku hizi kuna misikiti ya ghorofa, kwa hiyo eneo la chini msikiti, eneo la juu msikiti. Inawezekana imamu yuko chini, juu kuna watu wanasali, wanasali kwa kufuata sala ya imamu huyu huyu, inafaa. Lakini huko waliko kwenye eneo la msikiti, wao wasiwe mbele ya imamu, ikawa maamuma katangulia mbele, imamu yuko nyuma. Wanasema ayu mawdhi'in salla fihi, ayu mawdhi'in salla fil masjidi bi salati al-imami fihi, maamuma huyu mahala popote kwenye msikiti atakaposali kwa kukusudia kusali sala ya huyo imamu wake, wa huwa alimun bi salatihi, hali ya kuwa huyo imamu anajua kwamba kuna maamuma anasali sala yangu hii, ajzaahu, maamuma huyo itamfalia jamaa yake hiyo, ma lam yataqaddam alayhi, ikiwa hajamtangulia mbele imamu. Wa in salla fil masjid, na ikiwa kasali ndani ya msikiti, wal ma'mumu kharij al masjid qariban, na maamuma akawa yuko nje ya msikiti lakini kwa eneo la karibu pale alipo imamu, qariban minhu, karibu ya yule imamu. Wa huwa alimun bi salatihi, na imamu akawa anajua kwamba kuna watu nje ya msikiti wananifuata. Wala haila, na baina ya imamu na maamuma hapana kiziwizi. Jaza, inajuzu sala hiyo.
Yani kuna eneo la msikiti limejaa na imamu akajua msikiti umejaa, lakini kwenye upenu nje ya msikiti kuna watu wanafata sala hii hii. Kwa hiyo walioko nje ya msikiti sala yao inajuzu, wanapata jamaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, darsa la leo. Wa salatul jamaati sunnatun muakkada, sala ya jamaa ni suna yenye uzito, imetiliwa nguvu. Lirijali wan nisai, sala ya jamaa ni sunna kwa wanaume na wanawake. Chini moja huko, lirijali wan nisai, ni sunna kusali sala ya jamaa kwa wanaume na wanawake. Lima rawahu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, tunasema hivi kwa uthibitisho wa hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisema, salatul jamaati, sala ya jamaa, tafdhulu salatul fadhi, inaipita kwa ubora sala ya mtu mwenye kusali peke yake, bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Yani ukisali peke yako itasihi sala yako, lakini ukisali jamaa, sala yako ya jamaa ina ubora wa daraja 27 kuliko ile ya kusali peke yako. Kwa hiyo ukisali peke yako kiwango cha mapato au mafao kinapungua. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Aljamaatu wal Imama, kitabu cha jamaa na uimamu, babu fadli salati aljamaa, kwenye mlango wa fadhila ya sala ya jamaa, rakmu 50 wa 600, hadithi nambari 650. Rakmu 19 wa 600. Hadithi hii kwa Bukhari ni hadithi ya 619. Na kwa Muslim pia iko. Kwa Muslim iko kwenye kitabu al-Masajidi wa Mawadhi'u as-Salah, kitabu cha misikiti na maeneo ya kusali, babu fadli salati al-jamaa, kwenye mlango wa fadhila ya sala ya jamaa, rakmu 50 wa 600, ni hadithi ya 650. Katika hadithi kuna neno alfadhi. Alfadhi manake almunfaridi, ni mtu anayesali peke yake. Sala ya jamaa ina ubora wa daraja 27 kuliko sala ya mtu anayesali peke yake. Wal asahu, na kilicho sahihi, annaha fardu kifayatin fi haqqi rijali almuqimin, sala ya jamaa ni faradhi ya kutoshelezeana. Wal asahu, kilicho sahihi kwenye mlango huu, annaha, kwamba hii sala ya jamaa fardu kifayatin, ni faradhi ya kutoshelezeana, fi haqi rijali almuqimin, kwa haki ya wanaume waliopo kwenye mji ambao hapo panaposaliwa ndiyo mahala pao wanapoishi. Bihaithu yadhhuru sha'ruha, kwa namna ambayo ule utukufu wake au umuhimu wake unadhihiri. Watu wako kwenye kijiji fulani, wanaume wa kijiji hicho kwenye msikiti wao wanatakiwa wasimamishe sala ya jamaa. Inaitwa fardu kifaya kwa sababu hili suala lazima litekelezwe, jamaa isimamishwe. Lakini kwa mtu ambaye kwa dharura moja au mbili hakuwahi kusali jamaa, sio kwamba atapata dhambi, Maadam jamaa imesimamishwa kwenye kijiji hicho, watu wa hicho kijiji hawatakuwa na kosa. Lakini wakaacha kabisa kusali sala ya jamaa, wote wanapata dhambi. Ndio fardhu kifaya. Fardhu kifaya maana wakifanya baadhi ya watu, watu wengine wanakuwa wameshatoka katika dhima. Wasipofanya wote, wote wanapata dhambi. Fa fil qaryati, katika kijiji, takfi jamaatu wahidatin, inatosha jamaa moja tu. Kama kuna kijiji fulani, watu wa kijiji hicho inatosha wakaswali pamoja kwenye msikiti wao. Fa fil qaryati, katika kijiji, takfi jamaatun wahidatun, inatosha kusimamishwa jamaa moja tu. Wakadhalika fil mahallati wa fil buldati alkabira wal madina tuqamu fi mahalin mutaaddida. Anasema katika miji mikubwa mikubwa ambayo mtu atasumbuka kufata sala ya jamaa masafa marefu, inafaa kufanywa jamaa nyingi. Maana wakati mwingine kufata msikiti itakuwa ni kama adhabu, kwenda msikitini mpaka ukarudi, mambo mengi yanakuwa yameharibika. Kwa hiyo katika miji mikubwa anasema inafaa kufanya jamaa nyingi, lakini kwenye kijiji kidogo kidogo watu wa kijiji hicho wanapaswa wasimamishe jamaa yao moja. Wal aslu fi dhalika, na asili ibada hii ya sala huwa inasaliwa jamaa. Watu wa mji fulani sala yao wanaisali kwa jamaa. Asili ya kuonyesha umuhimu wa sala ya jamaa, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah ambayo ni aya ya Qur'ani inayosema, wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata, ewe Mtume, utakapokuwa nao watu wako, wafuasi wako, na ukawaongoza kwenye sala, faltakum taifatun minhum ma'ak, kundi lisimame pamoja na wewe. Hiyo ni Suratu Nisai aya 102. Wa hadha fi salati al-khawfi, aya hii ilikuwa inazungumzia sala ya vita, sala ya hofu. Wa idha warada talabu biiqamati aljamaa fi alkhawfi, anasema ikiwa kwenye hofu, kwenye mazingira ya vita, wameambiwa watu wasali sala ya jamaa, kanat fil amni aula, inamaanisha mahala pasipokuwa na hofu, hapana vurugu wala fujo, kusali jamaa ni bora zaidi, ni aula. Kwa hiyo hii inaonyesha ule umuhimu wa jamaa. Kama vitani wameambiwa watu wasali jamaa, pasipokuwa na vita ni aula kuambiwa wasali jamaa. Wa hadithu minha, na kuna hadithi nyingi zinazozungumzia umuhimu wa sala ya jamaa. Miongoni mwazo hadithu Abi Dardai radhiyallahu anhu qala, kuna hadithi ya Abu Dardai Allah muyaradhi amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min thalathatin fi qaryatin au badwin, haiwi kwa watu watatu walio mjini au shamba, la tuqamu fihim as-salah, wakawa hawasimamishi sala ya jamaa, illa qad istahwadha alaihim ash-shaytanu, ila shaitani huwa keshawavagaa, washapotoshwa na shaitani. Kwa hiyo hata mkiwa watatu kwenye eneo munaloishi, munatakiwa msali sala ya jamaa. Fa alaika bil jamaa, kwa hivyo jilazimishe kushiriki kwenye swala za jamaa. Fa innama yaakulu dhi'bu alqasiya, kwa hakika mbwa mwitu hula mnyama aliyejitenga. Yaakulu dhi'bu alqasiya, mbwa mwitu hula mnyama aliyejitenga. Yani kuwe kuna kundi la kondoo au paa, wale wanyama wa uwindaji humtafuta yule aliyejitenga peke yake peke yake, ndo akamwandama, unajua chakula chetu kile pale.
Kwa hiyo na wewe ukawa umejitenga na jamaa, shaitani ndo mbwa mwitu wako, atakuvizia wewe akupotoshe. Kwa hiyo jilazimishe kusali sala ya jamaa. Istahwadha alaihim, maana yake ghalabahum wastaula alaihim, shaitani atakuwa keshawashinda hao, keshawatawala wanaojitenga na kawamiliki, kawatawalia. Wahawalahum ilaihi, na shaitani ana uwezo mkubwa wale wanaokataa kushiriki katika jamaa kuwaingiza kwenye kundi lake wakawa wafuasi wake. Na neno alqasiya maana yake ashatu almunfaridatu walbaida, ni mbuzi au kondoo ambaye kama wamekwenda machungani wako kundi, yeye akawa kajitenga pembeni, anakula peke yake. Wakitokea wale wanyama wanaowinda watamkamata huyu kwanza peke yake. Albaidatu anil qati', kajitenga, yuko mbali na kundi la wenziwe, huyu ndo anayekamatwa mara moja na mbwa mwitu. Wa hadha tamthilun minhu sallallahu alayhi wasallam, hii ni lugha ya mfano, amepiga Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano huo. Liman yanfaridu anil jamaa, kamfananisha mtu ambaye hashiriki sala ya jamaa ni kama yule kondoo aliyejitoa kundini akakaa pembeni peke yake. Fa innahu yabqa dhaifa, huyo anakuwa yuko dhaifu. Maana kwenye wanyama wenye pembe wengi wako pamoja, hata huyo mwindaji husema hawa wakinivamia si watanidhuru, anaogopa. Lakini kwa aliye peke yake na wao wako wengi, wanajua tutamudu vipi, tutamkamata vipi. Kwa hiyo hata na wewe kama una elimu ukajitenga na masala ya jamii ukawa peke yako, shaitani anakuweza mara moja. Lakini ukiwa na watu angalau, hiyo shekh haifai, hilo ni kosa, unakuwa unarekebishika. Kwa hiyo kuwa na jamaa ni fadhila kubwa kuliko kujitenga ukawa peke yako. Yashulu inhirafuhu wa dayauhu, aliyejitenga peke yake inakuwa ni rahisi kummiliki na kumpoteza. Walhadithu akhrajahu Abu Daud fi salah, hadithi hii ameitoa Imamu Abu Daud katika kitabu Salah. Babun, kwenye kitabu hicho kuna mlango fi tashdidi fi tarki aljamaa, kuna maneno makali, maneno yaliyokuwa ya kukataza, ya kugomba mtu kuacha kushiriki swala ya jamaa. Kwa Abu Daud hiyo ni hadithi nambari 547 kwenye kitabu chake hicho. Wanasai, hadithi hii pia ameitoa Imamu Nasai fil Imama, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Imama. Babu, mlango kwenye kitabu hicho tashdidu fi tarki aljamaa, kaweka mlango unaitwa tashdidu fi tarki aljamaa, maneno makali yaliyokuja kugomba au kukataza kuacha sala ya jamaa. Kwa Nasai ni hadithi ya 847. Wa Ibn Hibbana, hadithi hii pia ameitoa Ibn Hibban kwenye kitabu Mawaridu Dhaman ila Zawaid Ibn Hibban. Hilo ni jina la kitabu, Mawaridu Dhaman ila Zawaidi Ibn Hibban. Kitabu hicho kiko kwenye mlango, hadithi hii iko kwenye kitabu hicho kwenye mlango wa Aljamaa, mlango unaozungumzia sala ya jamaa. Kitabu cha Ibn Hibban cha jamaa kinachozungumzia sala ya jamaa, babu mlango majaa fi salati fil jamaa, maelezo yaliyokuja kuhusiana na sala ya jamaa. Kwa Ibn Hibban hiyo ni hadithi nambari 425. Wal Hakim, pia hadithi hii ameitoa Al-Hakim fil Mustadrak, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mustadrak. At-Tafsir, tafsiru surati Al-Mujadila. Kitabu hiki Mustadrak ni tafsiri ya Qur'ani, na kwenye tafsiri ya Qur'ani kuna aya kwenye Suratul Mujadila ndiyo aliyotoa uhimizo wa mtu kusali sala ya jamaa.
Ni juzuu ya pili kwenye kitabu hicho, ukurasa wa 482. Wa Ahmad, hadithi hii pia ameitoa Ahmad. Maimamu wengi wa hadithi wameitoa hadithi hiyo. Ahmad naye ameitoa fi musnadi, katika musnadi wake juzuu ya pili hadi ni ukurasa wa 446. Tukiendelea juu hapo, wa ala alma'mumi an yanwiya, wa ala alma'mumi, itamlazimu ma'muma an yanwiya litimama, kunuia ule umaamuma, duna al-imam, si lazima kwa imamu. Imamu si lazima aseme mimi ni imamu, lakini maamuma lazima anuie kuwa mimi ni maamuma. Namba moja huku chini maelezo yake anasema liyasiha iqtidauhu, anapaswa kwenye nia yake moyoni mwake anuie kuwa mimi ni maamuma. Liyasiha iqtidauhu, ili kule kufuata kwake kuwe sahihi. Wayakuna lahu thawabu aljamaa, na anapata thawabu za kushiriki kwenye sala ya jamaa. Amalan, practically, yani kivitendo analipwa thawabu, anahesabika tayari humo kwenye jamaa. Bihadithin, tunayasema haya kwa uthibitisho wa hadithi inayosema innamal a'malu binniyati, hakika ya amali zote wanazofanya watu zinalipwa kwa mujibu wa nia zao. Tukiendelea na masomo letu hapo juu, wayajuzu an yatamma alhurru bilabdi, inajuzu mtu huru kumfuata mtumwa. Mtumwa anakuwa anasali, mtu huru akaenda akajiunga na swala hiyo, yeye kuwa maamuma. Hii inajuzu wakati huo utumwa ulipokuwepo. Madamu mtumwa anajielewa, kasoma, anayo elimu ya sala, si tatizo kumfuata kwenye sala yake. Mtu huru anaweza akamfata mtumwa. Walbalighu bilmurahiq, na inajuzu pia mtu aliyebaligh. Mtu baligh kwake yeye swala ni wajibu. Mtu ambaye hajafikia baligh inakuwa kwake si wajibu. Lakini inajuzu mtu aliyebaligh kumfuata mtu ambaye hajabaligh. Almurahiq maana yake huwa alladhi qaraba albulugh, hajabalighi lakini umri wake yuko karibu na baligh. Zile alama pengine hazionekani za kubaligh, lakini yuko karibu na umri wa kubaligh. Walmuradu bihi huna, kilichokusudiwa kwa kutajwa huyu murahiki hapa, asabiyu almumayyiz, ingawaje ni mdogo hajabaligh, lakini ni mumayyiz, ana akili yake timamu, kasoma, anajua anachokifanya, anajua zuri na baya. Lima rawahu al-Bukhari, tunayasema haya kwa kutegemea hadithi aliyoisimulia Imam Bukhari an Amr ibn Salama radhiyallahu anhu. Hadithi hii ya Bukhari imesimuliwa na sahaba Amr ibn Salama radhiyallahu anhu, annahu, huyo Amr mwenyewe ibn Salama, yeye kana ya ummu qaumahu wa huwa ibnu sittun au sab'i, ibnu sittin au sab'i sinin, alikuwa anakuwa ni imamu kwa watu wake. Huyo Amr ibn Salama alikuwa anaendesha swala za jamaa, yeye ndo imamu kwa watu wake, ilhali alikuwa ni kijana wa miaka 6 au 7. Na kuna hadithi nyingi zinazosema kwamba hata Imam Shafi rahmatullahi alaihi alikuwa ni mtu aliyekirimiwa elimu mapema udogoni. Alikuwa anasomesha darasa msikitini akiwa na umri wa miaka 6 au 7, na alikuwa anaongoza sala kwa sababu kahifadhi Qur'ani akiwa mdogo sana. Kwa hiyo yeye mdogo, lakini alikuwa anaongoza sala na anasomesha darsa kwa elimu yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo inajuzu mtu ambaye yuko karibu ya baligh, akili yake iko sawa sawa, ana maarifa kidogo ya ilmu ya fiqh ya mambo ya ibada, anaweza akawaongoza watu kwenye sala.
Hadithi hii inayozungumzia maelezo ya huyo Amr ibn Salama ameisimulia Imam Bukhari kwenye kitabu kinachoitwa Al-Maghazi, kitabu cha Al-Maghazi, babu mlango man shahida al-fath, man shahida al-fath, mlango kwenye kitabu. Hadithi ni ya 1051. Tukiendelea juu huko na somo letu, wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin, haisihi mwanamme kuongozwa na mwanamke kwenye sala, hata kama mwanamke ni mtu mzima, mwanamme mdogo kwa umri, haijuzu mwanamke kumuongoza kwenye sala mwanamme. Namba 3 hapo chini maelezo yake, rawa Malik ibn al-Hawarith, rawa Malik ibn Huwairith, amesimulia hadithi Malik ibn Huwairith radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba, Allah muiradhi, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man zara qauman fala ya ummahum, man zara qauman fala ya ummahum waliyaummahum rajulun minhum, mwenye kuwazuru watu, mwanamke bila shaka, fala ya ummahum, asiwe ni kiongozi wao, waliyaummahum rajulun minhum, lakini kiongozi wao awe au imamu wao awe ni mwanamme miongoni mwao. Naonyesha kuna sehemu kuna wanawake wanasali na wanataka kusali sala ya jamaa, miongoni mwao hamna mwenye uwezo wa kuwasalisha, hairuhusiwi. Yani kuna watu wanasali sala ya jamaa, pengine wakajiona hawana elimu ya kusali, elimu ya sala, lakini wakaona kuna mwanamke kaenda, ana uwezo mkubwa, ana elimu, akawa ana sifa za kuwa ni imamu wao kwenye sala. Haruhusiwi kuwasalisha wanaume, ila watafute aliye mwanamme ndiye awasalishe. Hadithi hii ameipokea au ameitoa Imamu Abu Daud kwenye kitabu Sala, babu mlango imamatu zair, imamu ya mtu aliyekuja kuzuru, imamatu zair, uimamu wa mtu aliyekuja kutembelea eneo fulani. Rakmu 96 wa 500, ni hadithi ya 596. Hadithi hii pia ameitoa Imamu Tirmidhi, Imam Tirmidhi kwenye kitabu Sala kaitoa hadithi hii kwenye mlango unaosema majaa fi man zara qauman, maelezo yaliyokuja kwa mtu aliyekwenda kuwatembelea watu, la yusalli bihim, asiwasalishe. Rakmu, nambari ya hadithi ni 356. Wala qari'in bi ummiyin, tunaendelea na somo letu huko juu. Pia haisihi kwa mtu mwenye elimu kusomeshwa na mtu asiyekuwa na elimu. Mtu hajui chochote kuhusu elimu ya sala, lakini nyuma yake kukawa kuna watu wanaofahamu, werevu, weledi. Ummiyu ni mtu ambaye hajui kitu. Haifai huyu kuwaongoza watu wanaojua. Wenye kujua ndo wanatakiwa wawe viongozi wa sala. Wa ayu mawdhi'in salla, kwanza hapo la qari'un wala qari'un bi ummiyin, namba 1 chini huku. Kabla ya hapo kwanza tunamalizia huko nyuma kwenye hadithi hiyo aliyotoa Tirmidhi, mgeni aliyekwenda kuwazuru watu mahala hawezi kuwa yeye imamu, wawe maimamu wenyewe wenyeji.
Anasema falhadithu sarihun, hadithi hii iko wazi, anna alladhi yaumma alqauma huwa arrajulu, anayewaongoza watu kwenye sala ni mwanamme. Walqaum, na hili neno qaum, hum jamaatu rijali, ni jamaa ya wanaume, ndio inaitwa hivyo qaum. Wa mafhumuhu, na mafhumu yake, anna almar'ata la taumma alqaum wa fihim arrijal, mwanamke hawaongozi watu ambao ndani ya kundi kuna wanawake na wanaume, ndo wanakuwa qaum. Lakini mwanamke hawaongozi watu ambao ndani yake muna wanaume. Kwa hiyo kwenye sala ya jamaa wataoswali wanatakiwa aongoze mwanamme na sio mwanamke. Wala qari'in bi ummiyin, wala haifai aliye na elimu kuongozwa kwenye sala na mtu mjinga asiyekuwa na elimu. Namba moja hapo chini, alqari'u huwa alladhi yuhsinu alqira'ata bilfatiha. Alqari'u anakusudiwa ni mtu ambaye anasoma vizuri angalau ile alhamdu yake. Yuhsinu alqiraa, anasoma vizuri alfatihata, ile sura yake ya kusalia alhamdu. Kama kuna mtu hajui kusoma hata alhamdu, halafu akapishwa kusalisha wakati wanaojua kusoma vizuri wapo, hiyo sala itakuwa haifai. Wal ummiyu, na kwa mujibu wa hadithi hii, huyu ummii huwa alladhi, huyu ni mtu ambaye yakhillu bihurufi minha, harufu, baadhi ya herufi za suratul Fatiha anazikosea, ndo anaitwa ummi, kwamba hakusoma, hajui. Walam tasihu, wala si sahihi, haisihi alqudwatu bihi, kuongozwa na mtu ambaye hasomi vizuri. Lianna qiraatuha kamilatun ruknin kama ulimat, kusoma vizuri ile suratul Fatiha ni kukamilishwa kwa nguzo miongoni mwa nguzo za kusema kama inavyofahamika. Akiharibu suratul Fatiha, na suratul Fatiha yenyewe ndo inaitwa sala, ndo sura ya sala. Akiharibu suratul Fatiha, imamu kaharibu kila kitu. Kwa hivyo haijuzu kuongoza sala mtu asiyejua akawaongoza wenye kujua nyuma. Wale wanaojua ndio wawe waongozaji wa sala. Wasahat salatuhu linafsihi, lakini mtu huyu ambaye hajui kusoma vizuri mwenyewe akisali mwenyewe inasihi sala yake daruratan, kwa sababu ya ulazima, pengine kasilimu karibuni tu, hajui kusoma, lakini ndo yuko kwenye juhudi za kujifundisha kusoma vizuri. Mwenyewe akisali sala yake itakubaliwa kwa sababu ya dharura. Liadami qudratihi ala taallumi, kwa sababu kwa hapa alipo sasa hivi anashindwa kuisoma vizuri Suratul Fatiha kwa sababu kakosa elimu yake, na pengine ndo atakuwa yuko katika juhudi za kujifundisha. Wa ayu mawdhi'in salla fil masjidi, mahala popote atakaposali maamuma kwenye msikiti, bisalati limami fihi, akafuata sala ambayo anaiongoza imamu, wa huwa alimun bisalatihi, hali ya kuwa huyo imamu anajua kwamba maamuma wangu wengine wako kule mbali wananifuata. Mahala popote kwenye eneo la msikiti, kama nilivyosema, juu pengine msikiti wa ghorofa au nje ya upenu kule, msikiti ndani umejaa, imamu akajua wengine wako nje, wengine wako juu. Kwa hiyo maamuma popote atakapokaa kwenye eneo la msikiti, ajzaahu, itamfalia jamaa yake hiyo, ma lam yataqaddam alaihi, madam hajamtangulia imamu, ye maamuma akawa mbele kuliko imamu. Popote atakapokaa kwenye msikiti, jamaa atakuwa kaipata. Namba mbili hapo chini anasema bisalati limami, itasihi sala ya anayefuata, ataisabika kaipata ile jamaa kwa sala ya yule imamu. Ka an yasma'ahu au yarahu, Ikiwa huyu maamuma hapo alipokaa anamsikia imamu anayoyasema au anamuona imamu anavyofanya, itakuwa kapata jamaa. Au yasmau mubalighan, au hamsikii imamu wala hamuoni imamu, lakini anamsikia yule mubaligh. Mubaligh, kuna maeneo mengine misikiti inakuwa mikubwa, jamaa inakuwa kubwa, na pengine hata kama kuna vipaza sauti viko dhaifu, watu wa mbali hawamsikii imamu. Sasa hutokea mtu mwingine katikati ya jamaa hapo, imamu akisema Allahu Akbar, na yeye akapaza sauti yake Allahu Akbar kuwasikilizisha wa mbali. Yule wa pili ndo anaitwa mubaligh. Samia Allahu liman hamida ya imamu, wengine hawaisikii. Yeye yule mubaligh anasema rabbana walakal hamd, yule ndo mubaligh. Kwa hiyo mtu anaposali kwenye eneo ambalo aidha anamsikia na kumuona imamu au anamsikia mubaligh, basi anakuwa akapata hiyo jamaa, kaunganika na jamaa hiyo. Bisalati limami, anakuwa akapata sala ya imamu, ka an yasmaahu au yarahu, kama anamsikia au anamuona, au yasmau mubalighan, au anamsikia yule anayeifikisha sauti ya imamu kwa maamuma wa mbali, au yara ba'dha safi, au maamuma huyu kakaa kwenye eneo ambalo anaziona baadhi ya safu zilizo kwenye jamaa hiyo hiyo, na yeye akajiunga kufata hiyo jamaa, inajuzu kufanya hivyo. Walmaamumu kharija almasjidi qariban minhu, maamum anayeongozwa akawa yuko nje ya msikiti lakini karibu na hiyo jamaa. Wa huwa alimun bisalatihi, na imamu akawa anajua sala ya maamuma wake kwamba mimi naongoza, lakini maamuma wengine wako huku, wengine wako huku. Wala hail, na akawa maamuma huyu kakaa eneo ambalo hakuna kiziwizi, yani kama ukuta ulioziba eneo aliko imamu na maamuma, hapana kizuizi kwamba anaweza akaona au anasikia. Namba tatu hapo chini anasema hail maana yake ni hajizun yamnau listiraqi au almushahada. Hail maana yake ni kizuizi kinachomzuia maamuma, yamnau kinamzuia maamuma alistiraqi, alistitraqi inamzuia maamuma kuona vile vitendo wanavyovifanya jamaa wa ndani, au almushahada, haoni wala hasikii. Hii ndio inaitwa hail. Kama yuko mahala anasikia na anaona, basi anaweza akaunga hiyo jamaa. Na anasema jaza, itajuzu jamaa ya mtu aliye kwenye eneo la msikiti kwenye mazingira kama hayo, jamaa kubwa, lakini yeye kaja akataka kujiunga na jamaa nje ya msikiti kwenye eneo ambalo hakuna kiziwizi kinachomtenganisha yeye na jamaa ya huko ndani, jaza, inajuzu kufuata kwake huko. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kusoma sala ya msafiri, sala ya kupunguza kwenye darsa ijayo inshallah taala. Wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ile swali hilo
Naam,
sema swala ya jamaa ni suna iliyosisitizwa kwa mwanamke na mwanamume. Sasa ikiwa wanawake wako ndani Jumatatu, je, na wao ni suna ile kuswali jamaa mle mle ndani au watoke wakae jamaa msikitini?
wanawake wanasali jamaa pia, wanamteua mmoja wao imamu, wanasali jamaa. Kilichokatazwa hapa wanawake kuswalisha wanaume, lakini wanawake kwa wanawake, mwanamke anawaongoza wanawake wenzio kwenye sala, na imamu wao yeye anakuwa hakai mbele ya safu, anakuwa kwenye ile ile safu, lakini yeye hutokeza mbele kidogo tu, Kiasi cha unyayo mmoja. Na hata akisoma haipaswi sauti yake tena wakasikia na wambali, anasoma kwa kiasi kuwasikilizisha maamuma wake tu kwenye eneo alipo
Kuna swala la mgeni, na kipengele hapa kimezungumzwa kwamba mgeni hafai kuwasalisha wenyeji.
wenyeji.
Sasa unakuta mfano saa nyingine kama wewe umekuja hapa msikitini, swala tayari ishaingia, watu wanaangalia imamu hayupo, wakuteua wewe usalishe, hili la tatizo.
Haina tatizo, haina tatizo. Dini imeweka nidhamu. Kuna hadithi ambayo inaongoza masala haya jamaa. Mtume amesema liya umma alqaum aqra'uhum likitabillahi, kama ilivyo kwenye hii, anapaswa awe imamu wa kuwaongoza watu kwenye sala yule msomi wao mzuri zaidi wa Qur'ani, anayekijua kitabu cha Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawaa, ikiwa kuna maimamu wawili watatu uwezo wao wa Qur'ani ni sawa sawa, fa a'lamuhum bisunna, achaguliwe imamu yule ambaye kawazidi wenzake kwa sunna. Qur'ani anayo, lakini kwenye hadithi huyu bora zaidi kuliko hawa wengine, huyo ndo anakuwa imamu. Kigezo ni ile taaluma. Wa in kanu fi sunnati sawaa, kama kuna maimamu ambao Qur'ani na sunna wako sawa sawa, fa aqdamuhum silma, atangulizwe yule aliyesilimu mwanzo. Zama hizo Uislamu ndo mpya, Mtume kasema hivyo. Au ikasemwa maana nyingine, akbaruhum sinna, atafutwe yule mkubwa wao wa umri, umri nao unamata. Kwa hiyo kwa ulichokisema hapa, mimi nikija naweza nikawa labda ndo huyu ndo mzee wetu, naona walioko dogo dogo janja hapa, basi tunampisha mzee. Lakini mwisho wa hadithi hiyo Mtume kasema haifai kwa mtu kwenda kutawalia maeneo ya mwenyewe bila ya ridhaa yake. Kwa hiyo hapa kuna yuko imam ratib wa msikiti, hata kama aliyekuja ni mwenye elimu sana, asitumie ubavu wake hapa, asema wewe toka, nitakaa mimi, ina create inconvenience, ila kwa ridhaa yake mwenyewe imamu hapa akakupisha. Pengine hata maamuma hawakujui, ye imamu anakujua, akikupisha yeye mwenyewe mwenye mandate, basi unaweza ukasalisha. Umenifahamu vizuri? Sio kosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.